Airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
And ladies and gentlemen,
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva. Keep it locked. The People Station. Radio Citizen. Radio number
Katika ngoma zote ambazo umezifanya, ngoma gani ambayo unasema kwamba ilikupatia mafanikio makubwa zaidi?
Zote zimefanya fiti, lakini sio ile ngoma ya kwanza ile. Ile nilianza nayo muziki. So Tempo ilifanya fiti.
Tempo iliweza kupatia mafanikio makubwa.
Yeah.
Alright, apart from that, unajua kwamba baada ya kutoka kwenye record label, kuna vitu vingi ambao watu wanakuwa na expectations.
Yeah.
Kuna wale ambao wanaona kwamba itakuwa kwako ni changamoto, kuna baadhi ya vitu vitafeli.
Yeah.
Najua kwamba kuna watu wengi ambao wameweza kuapproach na studio nyingi ambao pia umeweza kufanya kazi nazo.
Yeah.
Baadhi ya producers ambao umeweza kuapproach ama umeweza kufanya nao kazi ni kama?
Nimefanya na producer, unasema audio producers.
Yes.
Audio producers sasa nimework na producer kama watatu ama wanne hivi. Yeah. So Shamir, Magix Enga, Vic Pondis, of course na Sita. Yeah.
Who's your favorite? Nani ambao mko na chemistry nzuri katika production?
Watu wanafanya fiti. Yeah, so cause tukienda pale studio, unajua vibe tu. It's about vibe na kuelewana. So naweza sema maproducer hao wote tumekuwa tukiwa nao wananielewa, but Sita tumekuwa naye for, tumework naye for some time. So yeah, tumefanya naye ngoma mob sana.
Okay.
Yeah.
Unajiangalia wapi? Unajiangalia future yako wapi kama msanii? Unajiangalia kufanya kitu gani ambacho hakijaifanywa kama msanii?
First manze, kuna vitu mob sana. Oh, cause kama mimi sahii niko na pressure kutoa my album. Nikiomba sahii kama ngoma kama sijui 10 ama sijui ngapi ziko nje. So sahii niko na hiyo pressure ya album. Na apart from that nafikiria tu about yani market ya nje. Like market ya huko nje apart from East Africa, the whole Africa yani mbele tu yani.
Okay.
Yeah.
Kuna kipindi fulani ulikuja kufichua hapa kwamba una hustle, side hustle ambao pia ni pamoja na kutengeneza mavazi, printing.
Yeah.
Nimulikie taa kwenye hiyo issue kidogo.
All right, mi unajua it's about mi ni msee bwana biashara, you understand? So yeah, niko na hizo machine zangu za printing. Na sasa bado niko na viatu fulani mi huuza online. Lakini sasa nauzia tu wase, unajua kuna zile viatu unalanga si za kuweka mahali kuuza, as in kama shop, no, as in legit shoes. Yeah, so niko nazo.
Kampuni yako inaitwaje?
Saizi nimeibadilisha saizi the Antelope Family.
The Antelope Family, ambao unadili na mavazi, printing.
Yeah. Mavazi, viatu, you understand?
Okay.
Wewe unajua zile t-shirt venye si ufanya.
Aha.
Yeah.
Ikiwa uliambiwa uambie labda ubadilishe muonekano wako, nini utabadilisha?
Yeah. As in the way venye na look. Sijui, unajua maybe I don't know, but mimi na feel tu niko fit hivi.
Ukiambiwa yani badilisha kitu fulani katika muonekano,
Maybe Rasta apige suti. You understand?
utaanza kuvaa suti.
Yeah.
Iwapo utaambiwa unyoe hizo dread zako,
Siwezi mzazi.
ukiambiwa unyoe hizo, yani mchumba amekwambia kwamba nakupenda ndio, lakini lazima uzitoe.
Huyo anaweza kuwa na nia fulani jo.
Unaweza ukakubali masharti.
Ya kunyoa. Sioni kama kunyoa lakini unajua kila kitu huanga na time yake. Itafika maybe time nita feel like, you know, I need to change. Yeah, so but for now jo na feel niko fit.
Kitu gani ambacho kinaweza kufanya uzinyoe? Iwapo yani kuna circumstances ambazo zinaweza kufanya unyoe nywele zako, hizo dread, kitu gani kinaweza kufanya unyoe?
Maybe culture, maybe kitu kana culture. Hiyo ndo tu inaweza fanya nimnyoe. Lakini something tu kawaida. Siwezi.
Mpenzi wako hawezi kufanya uzinyoe.
Huyu mpenzi wangu yeye anaweza kuwa jua anielewi jo.
Okay. So what's so important with your nini, umuhimu wa hizo locks?
As in kwangu tu ni unajua venye nimekuwa from nimekam kwa industry, so this is my image, part of my image. So yeah, na inanibamba tu. Na pia inaleta hiyo kitu ya Africa. Unajua hii, unajua first hairstyle inajiita African struggling hairstyle. You understand?
African struggling hairstyle.
Hairstyle. Yes, I.
Kuna misconception gani ambayo watu wako nayo na Gin Ideal?
Wengi, well, si wengi, but saa zingine before ni get used to someone, huniambia, nilikuwa dhani wewe unakuanga snob, we diva wewe, sijui nini. Na mimi tu ni mtu very social person. I'm a very calm person, but at the same time very social.
Kwa hivyo watu wanachukulia kwamba wewe ni mtu snob na Aha.
Snob, snob nini? Hakuna.
Aha. Hivi ushaipewa comment na mwanamume ambayo ikakukera? Comment ama tamko ama mistari ambayo ilikukwaza sana, ikakufanya utafakari sana?
Nishawahi.
Aha, uliambiwaje?
Nishawahi. Huu ni mtu ambaye nilimkatalia. Nilimkatalia. It's a while ago, kitambo. Then aka go ahead,
Say it. Aka go ahead and
aka go ahead kuniambia, well, ali hurt my feelings mzazi kidogo kidogo.
alisemaje? Just say it. Usiogope kutamka. Yaani kwenye mseto kuyumba hakuna. Alisemaje?
Ati, wewe hata nilikuwa nataka nikulishe kidogo.
Alitaka
Nikulishe kidogo.
akulishe.
Yeah, anilishe kidogo, as in like to imply alikuwa anataka anipe chakula yani. Like si ndio nashangaa.
Kwani hauli? Sasa ilikukera vipi?
Ilinikera kwa sababu unaongea mabaya kwa sababu umekataliwa.
Oh, akimaanisha kwamba labda wewe mwili wako ni mdogo.
Yes.
Kwa hivyo ulimwacha, alikuwa anataka.
Nilimkataa na alikuwa anataka, yes.
Okay, wanaume naona wengi sana wanapenda madem slender kama wewe, na pia wapo wanawake wengi sana ambao wanajaribu sana kuwa kama wewe.
Hata napenda sana kuwa hivi.
Tell us about your look. Is it hii yako ni dieting?
Nothing, no dieting, no nothing. Yani mi hukula kila kitu. Mi ni chokora eater. Napenda kuambia watu ambao wamenizoea I'm such a chokora eater. Yani chochote kile mi nakula.
Yaani unafunika sahani kama mbili unazipiga vizuri.
Nakula tena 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 sana.
Chakula kinaenda wapi? Kwa sababu mwili tunaona unabaki ule ule mwembamba.
Ni baraka, napenda kusema ni baraka.